Hapa sasa ngoja niulize swali moja nyinyi wenzangu na mimi ambao mnapenda vya bure. Wenzangu nyinyi mnayependa vya bure. Hivi wanaposemaga cha bure mjini ni salamu tu, huwa mnaelewa na maana gani? Eh? Kwa sababu naongea hivyo ni mara nyingi sana. Eh? Watu wengi wamekuwa mkinipigia, mkinifuata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nilionayo mkiwa mnahitaji ramani. Kuhitaji ramani sio kosa. Je, kwa nini liwe kosa? Kwa sababu mnahitaji za bure. Ikumbuke nilichoambia, ramani moja kuchora huwa inachukua kati ya siku 5 mpaka siku 7. Ramani ya nyumba ya kawaida, achana na gorofa. Gorofa inategemeana na ukubwa wa gorofa au gorofa na floor ngapi. Hasa utapiga mahesabu, mtu unanisisitiza nisaidie, sina kitu, nisaidie, binadamu ni kusaidiana. Wakati huo hiyo nyumba unaiomba, hiyo ramani unaiomba, gharama zake za ujenzi tu unakuta zinafika milioni 50. Sasa unakuwa umeshindwa kununua ramani ya shilingi 300,000, unaomba ya bure. Je, utaweza kujenga hiyo nyumba milioni 50? Hata kama ni nyumba tu ni ya milioni 10, iwe ya milioni 5, ya milioni 3, umeshindwa kulipia shilingi 300,000, utaweza kujenga nyumba ya milioni 5? Eti nyie ndugu zangu nyie. Kwanza mimi sina ndugu waomba omba kama nyie, achaneni na mimi, mimi sio ndugu yenu. Nyinyi watu ambao mmezoea mnapiga simu mkiwa mnasisitiza, tunaomba tusaidie, tuna hela, nisaidie, nisaidie. Ipo siku na sisi tutakutana, mtakutana wapi? Mtakutana na nani? Kwa nini mkutane? Tunakutana mtakiwa tuombe kusaidiana kwa swala la matatizo. Sasa sio tatizo, kwa sababu kwa kawaida mtu ukihitaji kujenga ni lazima uwe umejipanga, kwa sababu ujenzi sio msiba. Kwa kuwa ujenzi sio msiba, ina maana umeshajipanga, unajua kabisa nitaweza kununua ramani, nitatafuta kibali cha ujenzi, nitaanza kuleta material, nitamtafuta fundi atajenga. Unajipanga taratibu taratibu. Sio swala la kusema ni msiba au ni ugonjwa, kwa sababu msiba na ugonjwa tutoe taarifa, au janga lolote tutoe taarifa, linakuja tu imeshatokea. Lakini wewe umeshajiandaa vitu vyote, una hela, una nini, wewe unakuja kunitafuta mimi kuomba ramani. Kama unajenga nyumba yako sio milioni 20, umeshaandaa milioni yako 20. Unakuja kunitafuta mimi unaomba. Hebu nielewe vizuri, unaomba ramani. Sio nikuuzie, sio unataka kununua, hapana, unaomba ramani. Sasa jiulize, kama utakuwa umeshindwa kununua hiyo ramani. Umeshindwa kununua ramani, je, utaweza kulipia mafundi? Utaweza kununua gharama za material? Utaliweza kusafirisha tofali? Na kitu chochote kitakachokuwa kinahitaji hela, utaweza kukigharamia? Kama ramani tu unaomba. Je, kitu gani ambacho kingine utaweza kuomba bure? Huwa sitoe kwa sababu najua mtu anakuwa ameshajipanga. Sio ramani haiwezi kutoka, ramani inaweza kutoka, lakini watu wapo kwa ajili ya biashara na mimi ile ni kazi. Kwa hiyo ukiniambia wewe unaomba nikupatie bure, ina maana sasa mimi ndio nafanya kazi ya kujitolea, familia yangu ife njaa. Au vile mnavyoona kazi nazifanya na posti mtandaoni, kama mnavyoniona sasa kwenye mtandao, unategemea vile hiyo kufanya hiyo biashara nitaposti vipi? Eti nyie nawauliza, maana nyinyi sio ndugu zangu, mimi sina ndugu omba omba. Yaani mtu upo busy kabisa, unasumbua kabisa, unapiga simu mpaka usiku wa manane, muda wa kujenga familia. Mtu anaanza kutusumbua sumbua, bwana nisaidie, naomba ile ramani nimeipenda sana, ila sina kitu. Sasa huna kitu cha ramani, cha kujengea utakuwa nayo? Wana washangaa sana. Wewe ukitaka kufanya jambo lolote ambalo sio za dharura, lazima umejipanga. Tunajua anapotokea maafa, mtu anaomba msaada kwa sababu ni jambo ambalo hakujipanga. Tunajua unapoingia ugonjwa, tunajua anapokuja visiba na matatizo sijui ya mioto, mafuriko, hiyo tunajua mtu hakujipanga, anaomba msaada kwa sababu ni swala la dharura, mtu hakutegemea. Lakini wewe mtu umeshajiandaa kabisa, unataka kujenga, umeshapiga mahesabu, umetafuta hela, umenunua kiwanja, umetafuta hela kwa ajili ya material, umeongea na mafundi, unakuja kunitafuta mimi kunisumbua, unaomba ramani. Sasa kama ramani inauza shilingi 300,000, na mimi nikasema kama wewe unaomba ramani ya bure, basi mimi naomba na wewe ulipie shilingi 500,000, utakubali? Kama wewe hicho ni kitu hakiwezekani, basi ujue hata mimi kwangu haiwezekani. Kusema nitafanya kazi ya bure, nitapoteza muda bure, nishindie siku 5 na hangaika na ramani alafu nije nigawe bure. Ramani zote tupo nazo za aina zozote unazozihitaji, lakini ujue kwamba tunafanya biashara, tunafanya kazi kama zilivyo kazi mwingine. Kama vile mwalimu anapoamka asubuhi na kuwahi kazini kwake shuleni kufundisha, Kama vile mkulima anapoamka asubuhi na jembe begani akielekea shambani, Kama vile dereva anavyoendelea kazini kwake kuendesha magari na kazi nyingine yoyote, mtu anavyoamka na kuanza, hata mlinzi muda wa kwenda kulala yeye anaenda kulinda. Kama vile askari anapotoka nyumbani kwake na kwenda kazini kwake, iwe lindoni iwe doria, vyovyote vile. Ndivyo na mimi ninavyoamka asubuhi na kuanza kuandaa hizo kazi za ramani. Na usitoshe inatumia muda, na kumbuke tunatumia vifaa vingi, hata program tu zile za kuchorea ramani hatuzipati bure, tunazilipia dola nyingi tu, tunalipia kwa mtandaoni. Kwa hiyo usipige mahesabu hata wakati mwingine kuja kunisumbua unaomba msaada ramani ya bure. Hiyo haipo. Never ever. Sahau kabisa. Sahau kabisa leo, kesho na kesho kutwa na siku zote, wewe endelea kusahau tu. Ni hilo tu ambalo nataka kukuambia kwa leo.